Kwamba utatakiwa kusema. Mheshimiwa Rais Mama Anna Mkapa, viongozi na waombolezaji wenzangu, ni ngumu sana kupata maneno mazuri ya kuelezea na kumwaga kaka yangu Benjamin William Mkapa. Nimemfahamu kwa miaka mingi toka mimi nikiwa mwanafunzi, yeye akiwa editor, yeye akiwa waziri. Lakini kwa mara ya kwanza nimefanya naye kazi kwa karibu, ni kuishi naye na kufanya naye kazi kwa karibu nilipokuja kuwa katibu wa CCM wa wilaya hii ya Masasi, yeye akiwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu. Alikuwa mbunge wangu na mimi nilikuwa katibu wake. Tulifanya kazi vizuri, na naweza kuzungumza mambo mawili nilipokuwa nafanya naye kazi hapa kama sifa muhimu sana nilizoziona kwake. La kwanza, yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje, na ukiwa waziri wa mambo ya nje muda mwingi uko angani. Ukienda safari moja, ukirudi umetumwa nyingine nyingine, unaunganisha huko huko angani, unaambiwa nenda mahali fulani. Kwa hiyo tabu unayoipata ni namna ya kulilea jimbo, namna ya kupata muda wa kuja kuwatembelea wananchi wako ukazungumza nao. Lakini jambo zuri alilokuwa analifanya Mzee Mkapa kwamba kila alipopata nafasi, ana break ya siku 4-5, haachi kuja kwenye jimbo. Na mimi kama katibu wa wilaya, kazi yangu ni kumtengenezea, kumtayarishia ratiba yake na kujumuika naye kwenye mizunguko yake. Alikuwa karibu sana na wananchi wa jimbo lake, alikuwa anasikiliza shida zao, anakwenda kuzishughulikia, na anaporejea anawapa taarifa ya yale yaliyopita waliomwambia, ameyashughulikia vipi, na wanampa na mengine, anawaambia sasa haya anakwenda kufanyia kazi. Kwa hili moja ambalo na mimi baadaye alipokuja kunifanya kuwa, nilipokuwa kuwa Mzee Mwinyi aliponiteua, maana niliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini na Mzee Mwinyi nikiwa hapa katibu wa wilaya. Kwa na mimi nilipokuja kuwa mbunge baadaye wa Bagamoyo Chalinze, na nikiwa waziri baadaye waziri wa mambo ya nje, maarifa yale ya Mzee Mkapa nilikaa nayo kichwani na nilijitahidi sana kufanya hivyo. Sina hakika kama nilifaulu sana kama alivyofaulu yeye, lakini kwa kuwa mbunge kwa vipindi vitatu mfululizo katika jimbo langu lile, nadhani nilifaulu kidogo. Jambo la pili, alikuwa kiongozi thabiti, yani mwenye utambuzi wa jambo lenye manufaa kwa watu wake. Nilipohamia hapa nilimkuta Captain Jaka Mwambi, Mungu amrehemu, naye alikuwa ndio mkuu wa wilaya, mimi katibu wa wilaya. Lakini wakati ule wilaya hii ilikuwa inakabiliwa na tatizo kubwa la njaa. Pana ukame mkali usiokuwa wa kawaida, njaa imebana, maji tabu. Mimi na Mwambi tulibuni mradi wa kilimo cha muhogo. Hakikupendeza sana kwa sababu Wamakua hawapendi sana kula ugali wa muhogo kama walivyo shemeji zangu wa Makonde, lakini wakibanwa na njaa wanakwenda Newala kwenda kutafuta muhogo, na wakienda kule wanalima, ujira wao mihogo. Tukasema maadamu wanakwenda hawa na wako tayari kwenda kulimia mihogo huko Umakonde, huko Makonde Plateau, wanaweza kulima mashamba kwa ajili yao wenyewe. Wako waliolipokea vizuri, wako waliolipokea vibaya. Na katika mazingira yale unapokuta wananchi nao wananung'unika, maarifa angeweza kuungana na wale wananchi na kutushambulia sisi. Na basi barua zile bubu zilikuwa nyingi zinakwenda Ikulu huko, huwa vijana wao wa ovyo sana wako hivi. Kinamshukuru Mzee Warioba alikuwa waziri mkuu akatoa anazisikia, lakini wanafumba macho na Mzee Mwinyi. Lakini alisimama thabiti pamoja na sisi, na mradi ule wa kilimo cha muhogo ulifanikiwa sana, ikawa wilaya ya Masasi ni wilaya ya mfano wa mnachoweza mkafanya mkikabiliwa na tatizo. Lakini siri moja ya mafanikio yetu ni kwamba yeye alikuwa kiongozi thabiti ambaye hakujali populism. Nipa heshima hiyo, tukaingia 2005 akanisaidia. Nilipita changamoto nyingi, amenilinda sana. Baada ya mimi kuwa rais, amekuwa amenisaidia sana. Na kunisaidia kwake ni kwamba kama kuna jambo hasubiri umuite. Kama kuna jambo atakupigia simu, rais, naomba kuja kukuona. Ambia njoo. Anakwambia bana, kuna jambo linakwenda hivi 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 hivi, unaonaje mkalifanya hivi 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 hivi. Kwa kipindi kile nimekuwa rais, kwa kweli kuna nyakati nimepita nyakati ngumu nzito, na katika nyakati zile Mzee Mkapa alikuwa ni mmoja wa nguzo zangu za kuegemea katika kipindi kile kigumu. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na msaada mkubwa, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa na mapenzi makubwa na wananchi wa Tanzania. Alikuwa anachukia sana mazingira tuliyokuwa nayo ya nchi kuwa masikini, watu kuwa masikini. Kwa swala la uchumi alilipa kipaumbele cha juu sana sana. Yeye ndio aliyetengeneza dira ya 2025 kwamba ifikapo 2025 Tanzania iwe ni nchi ya uchumi wa kati na pato la wastani la kila Mtanzania liwe dola 3,000. Ndio tamaa yake. Ameianza kazi hiyo ye mwenyewe, nilipoingia na mimi nimeendelea nayo, na sasa rais wa sasa ndio John Pombe Magufuli naye ameendelea nayo. Tumeshafika kwenye uchumi wa kati, lakini hatujafika kwenye lengo lile ambalo Mzee Mkapa lilikusudia la dola 3,000 pato la wastani la Mtanzania ifikapo mwaka 2025. Mimi naamini tukimpa nafasi tena ndugu Magufuli, na naamini atapata, tutafika kule. Bado ni safari ndefu, maana tuko 1080 sasa, kwenda mpaka kwenye dola 3,000 bado tunadaiwa kama 2,000 hivi na kitu, 920, lakini tukipanga tu. Mimi nilichokifanya mpango ule, dira ile tukaitengenezea mipango, tukatengeneza mpango wa muda mrefu wa miaka 15 kuanzia 2010 Mpaka 2025 tukaugawa mipango ile katika miaka mitano mitano. Kipindi cha kwanza, miaka mitano ya kwanza, shabaha yetu ni kwamba kwa Kiingereza ni unleashing the growth potential of Tanzania, kuziibua fursa za maendeleo ya Tanzania. Mpango wa pili ni viwanda ambao ndio uliopo sasa, na rais wetu amelisimamia kweli kweli hilo, Tanzania ya Magufuli, Tanzania ya viwanda. Kwa mpango wa pili uko salama. Na mpango wa tatu wa kuanzia mwaka 2021 mpaka 2025, kwa Kiingereza tumesema enhancing Tanzania's competitiveness in the regional and the global marketplace, kwamba kuimarisha uwezo wa Tanzania kushindana katika soko la ukanda wetu, lakini katika masoko ya dunia. Haya ndio maono ya mzee Benjamin William Mkapa. Ye mwenyewe alitangulia kustaafu, sisi tuliopokea tumeendelea kusukuma gurudumu hilo, lakini ndio muasisi wa mpango wa TASAF kwamba wananchi wengi ni maskini. Sasa tutafanya nini ili kuwapunguzia umaskini wao? Ndio akabuni mpango wa Tanzania Social Action Fund. Ile awamu zile za mwanzo zilikuwa ni kwamba wananchi vijijini wana shughuli zao za kutaka maendeleo, wanajitolea kufanya kazi, lakini wanalipwa wao badala ya kumlipa contractor fanya hiyo kazi, ili mapato yale yanaingia mifukoni mwao na wananchi wale mnawapunguzia umaskini. Tumekwenda nao ule, tukaja kwenye hatua iliyofuata ya kwamba bado maskini ni wengi. Ndio sasa sisi tulipokuja tukaingiza sura ya pili ya mpango ule, tuone namna sasa ya conditional cash transfer, kwamba walipwe badala ya kulazimika kufanya kazi, ila walipwe kwa masharti kwamba kuna mambo tutakayokubaliana kwamba wakifanya hili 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 tutawasaidia waweze kufanya. Lakini yote ni mwendelezo wa lile jambo la msingi alilolibuni yeye. Lakini kubwa sana lingine kwenye uchumi, nataka nimwelezee ninavyomfahamu, ni kwamba Mzee Mwinyi amepokea uchumi wa Tanzania ukiwa kwenye mazingira magumu, na amefanya jitihada kubwa ya kuleta mageuzi ya kiuchumi. Mzee Mkapa amepokea bado ile kazi haijajenga misingi. Mzee Mkapa amelisimamia lile kwa nguvu zake zote. Maneno yalikuwa mengi, wanauza nchi yao, wanaufanya hivi, wanafanya hivi, lakini anasema mdogo wangu, manufaa haya yatakuja kuonekana mbele ya safari. Haya yote waseme, wache waseme, lakini nalolilenga mimi tutoke hapa. Na ni kweli kwa wale wachumi wanajua kuna kitu cha macroeconomic indicators, macroeconomic frame ilikuwa haiko kwenye reli. Amefanya kazi kubwa sana kuirudisha, na kwa kipindi chake kile cha miaka mitano hii ya mwisho uchumi wa Tanzania umekuwa unakuwa kwa 7%. Na nilipopokea tukaona kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hatushuki chini ya 7%. Na ndugu Magufuli amepokea, tuko kwenye kiwango hicho. Sasa kazi kubwa ambayo naamini ataweza ndugu Magufuli ni kuitoa kwenye 7% kuipeleka kwenye 8, 9 mpaka 10. Baada ya hapo utakuwa vizuri tu. 2025 pato la taifa itakuwa asilimia dola 3,000 kwa kila mtu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukamsimulia kwa mambo mengi mengi, lakini alikuwa na upendo wa dhati kwa nchi hii, alikuwa na upendo wa dhati kwa wananchi. Matatizo amekereketwa sana na hali duni ya maisha ya watu, na ameweka misingi hii kukua. Lakini ushaweka misingi, matumaini yako ni kwamba wale wanaokufuatia, na nimejitahidi na naona sasa rais wetu wa sasa yuko kwenye mstari mzuri. Ndugu Magufuli, mimi ninachokaa ni kukuombea tu.
Gombea ushinde uchaguzi unaokuja utakapotoka 2025, ndoto ya Mzee Mkapa ya maisha ya Watanzania kuwa na pato la wastani wa dola 3,000 litakuwa limefikiwa. Bwana, nadhani hii ndio gharama ya kunishtukiza, lakini niseme hayo kwa kweli, tunamzika mtu ambaye ameifanyia Tanzania mambo mengi mazuri. Hakuyamaliza yote, lakini amefanya kwa wakati wake, amemaliza safari yake salama kwenye urais na amemaliza safari yake duniani salama, kwa sababu baada ya hapo ameshughulika na mambo mengi ya hasa nje ya nchi na amefanya vizuri. Ameacha sifa na ameacha jina la Tanzania likiwa jina linalotukuka sana, na sisi wengine tumeambulia humo humo na kunufaika na sifa alizotuachia. Kwa hiyo Watanzania tumkumbuke kiongozi wetu. Amefanya mengi mazuri kwa niaba yetu, kwa maslahi yetu. Hakuyamaliza yote, yaliyobakia ni ya wale viongozi wanaofuatia. Mimi nimefanya upande wangu, yaliyobakia tumwachia Magufuli, naye atafanya, ataendelea mbele ya safari. Mheshimiwa Rais, nimesema ikutosha? Kama umeridhika basi naomba ruhusa nikakae.
Dr. Jakaya Mrisho.